Hivyo yani. Oya mwanangu, ila fresh yani. Haiwezekani leo hii mwanangu unanitema yani. Eti unanikataa kwa sababu tu umepata wa kwenu ulisoma naye kitaa nini? Afu unanikataa. Namna gani rafiki yangu? Mbona unaletea ushuga hapa?
Sisi leo na kwanza huko ni siku kabisa yani. Unajua ule pale mimi kanitinga sana yani ile kanikazia yani. Anataka niende kwa manyumbani kwao nikachili kidogo. Unajua mimi hapa nishazoea yani. Nimeshapazoea mimi. Alafu mimi kuchili sehemu moja na kwa siwezi, si unaelewa? Sisteri, wewe mwenyewe unajua ndio wako jinsi nilivyo. Mimi na geti kali wapi na wapi. Yule manzi anakaa kwenye geti kali. Umeo kwenda kwenye geti kali, mimi ndani wanifungie kama manzi mwanangu. Inakuwa miayusho. Kwa hiyo sister wewe nikunjulie yani. Toka niwekea kinyongo mimi ngatoka hapa humu na humu ndinga ile. Na kwa sijaelewa. Mimi naenda zangu tu siku tatu pale na cheki mazingira ni aje ni aje. Oya mimi napita hivi, mimi siwezi kukaa geti kali, mwenyewe unatambua hilo.
Hamna mkali wangu, mimi ni kiroho safi. Lazima tu si ndio ile tena nimekuzoea afu ni mkali wangu. Sikutegemea kama tu ghafla ghafla hivi unasema napita. Ila fresh, mimi kiroho safi, mimi si saba juu, hamna noma. Wewe ukienda basi kumbuka kwamba kuna madigora pale wa kucheba. Kwa ukienda huko system kumbuka umeacha nani kule, au sio?
Shinga unyama mwingi.
Kivu rafiki yangu.
Sema ndo ile unikunjulie, maana unajua ukiweka kitu moyoni naweza nikatoka hapa humu na humu mara ndinga, si unajua? Basi fresh mimi mwanangu ni chini kwanza kidogo hapa, afu ile mida mida ndo nitimbe maskani kwao.
Kama kawa niga alishuka hapa kitaa muda fulani.
Ah, hajatokea mzee.
Haijatokea kama kawa.
Eh.
Basi fresh nadhani mcheki afu nijue nafanya nini.
Then chini kidogo. Basi fresh nyama mwingi.
Kivu yani.
Naomba nisaidie tafadhali, naomba nisaidie.
Taratibu.
Mchawi mtu mbaya, mchawi. Mchawi mtu mbaya, mchawi. Anakunywa damu za watu mchawi. Anakula nyama za watu mchawi. Mchawi mtu mbaya, mchawi. Mchawi mtu mbaya, mchawi. Anakunywa damu ya watu mchawi. Anakula nyama za watu mchawi.
Tafadhali naomba nisaidie.
Mchawi mtu mbaya, mchawi. Mchawi mtu mbaya, mchawi. Mchawi mtu mbaya, mchawi. Mchawi mtu mbaya, mchawi.
Mungu wangu.
Mchawi mtu mbaya, mchawi. Mchawi mtu mbaya, mchawi.
Doris.
Nakuomba utulie.
Naomba ukae utulie.
Siwezi. Doris. Doris.
Naomba unisikilize kwa makini.
Lilian, mamangu mimi ni mtu mwema sana. Anapenda na ajali kila mtu. Ndio maana akakupokea wewe kama mtoto wake. Nakuomba Lilian, umuheshimu, umjali kama mamako mzazi. Hata mimi pia amenilea kama mtoto wake. Nakuomba Lilian.
Kuhusu hilo wala hata usijali. Yaani mbona niko fresh tu. Nitampenda, nitamjali, nitamheshimu kama bi mkubwa. Kuondoa wasiwasi kuhusu hilo.
Sawa. Lilian, ningependa kuiona furaha yako ya kipindi tupo shule. Ulikuwa ni mtu mwenye furaha. Ulikuwa upendi kuniona mimi nanyanyasika, nateseka kwa lolote lile. Hata mtu akinionea, ulikuwa ukinisaidia pia. Tulikuwa tunashauriana mengi mazuri. Japokuwa umepitia mengi mabaya, yamekuhuzunisha, yamekufedhesha. Naomba urudishe furaha yako ya zamani.
Okay. Yatambua tu kwamba Lilian wa mwanzo ndio Lilian wa sasa. Mimi sijabadilika. Niko vile vile.
Sawa. Haya, mimi ningependa kuona furaha yako.
Mwanao amefariki.
Amefariki?
Naomba usikilize na utulie.
Ndio.
Kifo hiki kimesababishwa na mtu.
Nani huyo?
Je, una moyo?
Ndio nao.
Nauliza tena, una moyo?
Ndio ninao.
Nauliza mara ya tatu, una moyo wa kutunza kitu?
Ndio nao.
Tendete lulupe, tendete lulupe, mleke ndelembe nalo mwanani, nawe mganga ndelembe nalo. Tendete lulupe, tendete lulupe, mleke ndelembe nalo. Nataka nikwambie kitu kimoja, na ndio maana nilikwambia tangu mara ya kwanza, una moyo. Aliyosababisha kitu hiki ni mama yako mzazi.
Ndio. Mama?
Inakufundisha dunia, kile unachotaka kufanya usifanye, usichotaka kufanya unafanya. Hii dunia, oh, mala mapenzi nivute bangi, mala ujambazi. Dunia, dunia, dunia itakupa raha, itakuriza, itakupa furaha na mwisho karaha. Dunia simama, ishuke. Dunia simama, watu wako wanakera. Dunia simama, ishuke. Dunia simama, watu wako wanakera.